Дни мы видим и слышим, как на очень высоком уровне Великобритании и США муссируется тема о том, что киевский режим сможет наносить удар.
Uhali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel ambayo inazidi kukusogezea habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Tukizidi kuangazia mzozo wa Urusi pamoja na Ukraine, Rais wa Urusi Vladimir Putin ameonya kuwa kuondoa vikwazo vya matumizi ya silaha za nchi za magharibi kwa Ukraine kutahusisha moja kwa moja Marekani pamoja na washirika wake katika mzozo na Urusi, na akaonya kwamba kutapatiwa jibu mwafaka kutoka kwa Urusi. Nchi za magharibi zimeitumia Ukraine makombora ya masafa marefu kama vile Storm Shadow pamoja na makombora ya ATACMS ambayo hadi sasa Kiev imeyatumia dhidi ya Crimea pamoja na Donbas. Hata hivyo, katika siku kadhaa zilizopita, Marekani na Uingereza zimependekeza kuwa zinaweza kuruhusu silaha hizi kutumika kulenga shabaha ndani zaidi ya ardhi ya Urusi inayotambulika kimataifa. Hatuzungumzii juu ya kuruhusu au kuzuia serikali ya Kiev kushambulia eneo la Urusi, bali Ukraine tayari inafanya hivyo kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani na njia zingine, Putin alisema siku ya Alhamis. Ukraine haina uwezo wa kutumia mifumo ya masafa marefu ya nchi za Magharibi, Putin aliongeza, akibainisha kuwa kulenga mashambulizi kama hayo kunahitaji taarifa za kijasusi kutoka kwa satellite za NATO. Kwa hiyo suluhu ya kutumia mifumo hiyo ya masafa marefu inaweza kufanywa hivyo na wanajeshi wa NATO. Iwapo uamuzi huu utafanywa, hautakuwa na maana zaidi ya ushiriki wa moja kwa moja wa nchi za NATO, Marekani na nchi za Ulaya katika mzozo wa Ukraine, rais wa Urusi alisema. Ushiriki wao wa moja kwa moja bila shaka unabadilisha kwa kiasi kikubwa kiini na asili ya mzozo huo, Putin alisema. Kwa kuzingatia hilo, Putin aliongeza kuwa Urusi itafanya maamuzi yanayofaa kulingana na vitisho vinavyoikabili Urusi. Baadhi ya vikwazo vya matumizi ya silaha zinazotolewa na nchi za Magharibi viliwekwa awali ili kuruhusu Marekani na washirika wake kudai kuwa hawakuhusika moja kwa moja katika mzozo wa Urusi, huku wakiipa Ukraine silaha za hadi dola bilioni 200. Kiev imekuwa ikipiga kelele kutaka vikwazo hivyo viondolewe tangu Mei mwaka huu. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken na waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy wamedokeza kwamba vikwazo hivyo huenda vikaondolewa wiki hii, wakitaja madai ya kuwasilishwa kwa makombora ya balistiki ya Iran kwenda Urusi kama kisingizio. Iran imekanusha madai hayo ya kutuma makombora yoyote kwa Urusi, ikiziita tuhuma hizo kwamba ni vita vya kisaikolojia na nchi zinazohusika pakubwa katika kuipatia silaha Ukraine. Putin hapo awali aliwaonya wanachama wa NATO kufahamu wanachocheza nacho wakati wa kujadili mipango ya kuruhusu Kiev kushambulia ndani ya ardhi ya Urusi kwa kutumia silaha zinazotolewa na nchi za Magharibi. Akizungumza na mashirika makubwa ya habari kando ya kongamano la kimataifa la kiuchumi huko St. Petersburg hapo mwezi Juni mwaka huu, Rais wa Urusi alisema kwamba Urusi itajibu kwa kudungua silaha zinazohusika na kisha kulipiza kisasi dhidi ya waliohusika. Moja ya majibu yanayowezekana ambayo Putin alitaja wakati huo ni kuwashambulia maadui kwa kutumia silaha za masafa marefu. Tutazidi kukupasha zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika mzozo huu wa Urusi pamoja na Ukraine. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.